Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ bwana, kwa mara nyingine tena katika video hii tumekutana mimi na wewe ili kuendelea kupeana mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya tech. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze ni jinsi gani unaweza ukazuia mtu asikutagi katika akaunti yako ya Facebook. Yaani ukazuia watu ambao wanapenda kutagi watu na kuposti katika profile zao, na kwenye profile yako pia zikaja zile tagging zikiwa katika maadili machafu, nikimaanisha picha za utupu au picha zozote ambazo hazivutiwi endapo mtu atakuwa anahitaji kuona profile yako akaziona. So cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya ni kuingia katika profile yako ya Facebook. Utabonyeza Facebook account yako. Baada ya kuingia katika app yako ya Facebook, utakuja sehemu hii hapa ya vimshale vitatu hapa juu upande wa kulia, utabonyeza hapo. Utatafuta setting ya Facebook account yako, utabonyeza sehemu ya setting. Baada ya kubonyeza hapo, sehemu hii hapa ambayo imeandikwa audience and visibility, sehemu hii hapa ambayo imeandikwa who can see what others post on your profile, hakikisha unaweka only me, weka only me. Utashuka, utakuja mpaka sehemu hii ya tagging, who can see post you are tagged in or your profile, hapa pia weka only me. When you are tagging in a post, who do you want to add to me to the audience of the post if they can't already see? Hapa pia weka only me. Hizi sehemu zote ndizo zita protect sasa akaunti yako kuto kuingiliwa na mtu mwingine ambaye atataka kutagi hiyo akaunti yako na picha zake zikaonekana katika profile yako, na huenda zikawa picha ambazo hazifai katika jamii endapo mtu ataingia katika akaunti yako kukuangalia akaona hizo picha. Kwa hiyo hapo utakuwa umeprotect akaunti yako kwa mtu ambaye atahitaji kukutagi na kuweka vitu vyake. Yes, ni maelekezo mafupi ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ. Nadhani utakuwa umejifunza kitu katika video ya leo. Usiache kuendelea kufuatilia videos mbalimbali ambazo zinatoka hapa. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Tukutane baadaye kwa videos nyingi.